Pigia Yesu makofi.
Give Jesus a hand clap.
Yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
He is Emmanuel, God is with us.
Amesema mwenyewe hata kuacha.
He has said he shall not leave us.
Ishi kila siku ukiwa unajua ya kwamba
Live every day knowing that
unaye Mungu anayeitwa Emmanuel,
you have a God called Emmanuel,
maana yake Mungu pamoja nasi.
which means God is with us.
Amen.
Amen.
Tusimame tusome neno la Mungu.
Let us stand up and read the word of God.
Tafungua Biblia katika kitabu cha Amosi
We shall open the Bible from the book of Amos,
sura yake ya 8 mstari wa 11.
chapter 8, verse 11.
Ninasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, na si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kusikia maneno ya Mungu. Amen.
Amen.
Nasoma tena kitabu cha Yohana,
The book of John,
Yohana wa 3
John 3,
mstari wa kwanza. Inakuwaga tu na mstari mmoja, inakuwaga na chapter moja tu.
from verse 1. It has only one chapter.
Na tutasoma mstari wa pili. Naomba hii usome kwa English.
The third epistle of John, from verse 2.
Yeah.
Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers. Amen.
Amen. Rudia tena pale vizuri.
Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers.
Amen.
Amen.
Kwa French nasema, bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards et sois à bonne santé, comme prospère l'état de ton âme. Amen.
Amen.
Unaweza kushangilia neno la Bwana.
You can clap for the word of God.
Tumeanza somo
We started a topic.
tangu jana, tunaongelea kufungua mbingu iliyofungwa.
Since yesterday, we have been talking about opening the closed heavens.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Na sitaweza kurudia mambo yote,
And I will not be able to repeat everything.
lakini tumeongea kwamba kuna aina tatu ya njaa.
But we talked that there are three types of hunger.
Sababu njaa inasababishwa na mbingu kufungwa.
Because famine comes about by the heavens being closed.
Mbingu ikifungwa, ardhi inakosa maji.
If the heavens are closed, the earth shall lack water.
Na ardhi ikikosa maji, mimea haiwezi kutoa matunda.
And when the earth lacks water, the crops will not be able to bear fruit.
Na wakati hakuna matunda, njaa inajaa.
And when there is no fruit, there is famine.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba siku zinakuja
The Bible is saying that the times are coming
kutakuwa na njaa kubwa.
where there shall be a great famine.
Na hii sio njaa ya mwili tu, sio tu njaa ya kukosa chakula na maji,
And it shall not be just famine of lacking food and water,
lakini ni njaa ya kukosa maneno ya Mungu.
but it shall be a famine for lack of the word of God.
Aina ya pili ya njaa ni njaa ya kiroho.
The second kind of hunger or famine is the spiritual one.
Hii Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu,
The Bible says that a man shall not only live by bread,
bali kwa neno ambalo linatoka kwenye kinywa cha Bwana.
but by every word that comes or proceeds out of the mouth of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ni chakula cha uzima.
The word of God is food of life.
Neno la Mungu ni nguvu.
The word of God, it is strength.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hapa nani Ayubu anasema hivi, anasema mjue sana Mungu.
That is why here Job says, he says, know God.
Umjue sana Mungu, ndipo utakapokuwa mtu mwenye heri.
He says, know him a lot. That is when you shall be a person of luck.
Yaani furaha ya maisha yako
In other words, the happiness or joy of your life,
inategemea na kiwango chako cha kumjua Mungu.
it depends on how much you know God.
Kukuwa Mkristo sio jina tu kwamba naendaga kanisani,
Being a Christian, it is not just a name that you go to church.
sio tu kusema nimebatizwa, sio tu kusema natoaga sadaka,
It is not just saying that you got baptized. It's not just because you give offering.
lakini Ukristo ni maisha yanayoambatana na ujuzi wa Kristo.
But Christianity, it is a lifestyle that goes hand in hand with the wisdom of Christ.
Yaani Ukristo wako unategemea na ujuzi wako wa Kristo.
That means Your Christianity has a lot to do with your knowledge of Christ.
Na kwa namna ambavyo unamjua Kristo sana,
The way you know Christ a lot,
itafanya maisha yako yawe yenye furaha.
it shall make your life a joyful life.
Sasa siku hizi kumekuwa kitu kimoja ambayo ni njaa kabisa ya kiroho.
So these days there is a kind of hunger that is spiritual hunger.
Ukiangalia kwenye ma TV, ukiangalia kwenye mitandao, ukisikiliza kwenye radio,
If you watch televisions, listen from radios and see on social media.
ukiangalia vile vipindi ambavyo wanasema ni vya gospel, ni vya mahubiri.
If you see the sessions that they say those are for God, that is a gospel session, not time for preaching.
Yaani watu wanatangaza shetani bila kujua badala ya kumtangaza Yesu Kristo.
People are preaching about the devil without knowing instead of preaching about Jesus.
Utaona vipindi vyote kwenye TV ni kukemea tu mapepo. Mapepo inaongea. Watu wengine wanaanza kupigana makarate kwenye TV ati ndio mapepo, ma demonstration ya kucheza ma football.
You shall realize that the entire thing is about demons.
Yani
They are chasing demons, they are fighting demons, they are doing all sorts of demonstrations.
kufanya ma action fulani fulani ndio wanaonyesha kwamba yani Mungu, yani kama shetani anapigwa vile.
Doing certain actions to show that that is how you beat the devil.
Nakwambia ile ni njaa ya kiroho.
I'm telling you that that is spiritual hunger.
Vile vyote havina maana. Hatuna haja ya kuona mademonstration ya shetani kwenye TV.
All of that is meaningless. We don't need to see the demonstrations of the enemy.
Tuna kiu ya kusikia neno la Mungu, sababu Biblia inasema tumjue sana Kristo.
We are thirsty for hearing the word of God because the Bible says we should know him.
Hatuhitaji kujua shetani ana nguvu kiasi gani, sababu shetani pale msalabani ameshashindwa, Yesu ameshampiga.
We do not need to know the level of power that the enemy has because he has been defeated at the cross.
Tunahitaji kujua kiwango gani Yesu ana nguvu kwenye maisha yetu.
We want to know the level at which Jesus has power in our life.
Tunahitaji kujua namna gani Yesu anabadilisha maisha ya mtu.
We want to know how much Jesus can change a person's life.
Tunahitaji kujua namna gani Yesu anaponya magonjwa.
We want to know how Jesus can heal.
Biblia inasema utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru.
The Bible says that you shall know the truth and the truth shall set you free.
Sio kujua eti mapepo inakuwaga hivi, unaona shetani analogaka hivi.
It is not to know that this is how the devil works or this is how demons demonstrate.
Achana na hivyo vitu.
Leave those things.
Neno la Mungu ndio njia, kweli na uzima.
The word of God is the way, the truth, and life.
Haleluya.
Amen.
Watu wamependa sana vitu, vitu.
People love a lot of things.
Yaani unaamini kwamba maji itakuokoa.
Now you start to believe that water shall heal, shall save you.
Yaani nabii anakupatia mafuta, anakupatia kitambaa, anakupatia kama chumvi,
A prophet gives you salt or a piece of cloth, or
badala ya kukufundisha Kristo kwamba okoka,
instead of teaching you that you should get saved by Jesus, that leave sin, that leave someone's husband alone, leave someone's wife alone,
acha dhambi, acha mume wa mtu, acha mke wa mtu, acha escroquerie, acha uwizi, acha kudanganya danganya wadada watu eti nitakuoa, acha vitu vibaya, amini Yesu wa kweli, naye atakusaidia, atakuokoa.
that stop stealing, that stop lying to every girl that you're going to marry them. Stop doing bad things and believe in Jesus, and he shall help you and he shall save you.
Badala ya kuambia mtu kweli hivyo.
Instead of telling people the truth like that,
Mi nimeona kwenye kanisa fulani hivi, yaani nabii anapatia malaya dawa apate wanaume wengi usiku.
I have seen in a certain church the prophet gave a prostitute medicine to get more clients in the night.
Hiyo ni njaa ya kiroho.
That is spiritual hunger.
Haleluya.
Amen.
Mtu anaenda kanisani kutafuta nguvu ya kufaulu katika mabaya.
A person goes to church to look for power to go and get profit in bad things.
Tunamtafuta Mungu ili atupe nguvu ya kufanikiwa katika mambo mazuri.
We are looking for God that he may give us the power to be blessed in good things.
Acha Mungu akupe nguvu ya kufanikiwa katika kazi yako.
May the Lord give you the power to be blessed in your job.
Mungu akupe nguvu ya kupata mwanaume mzuri wa ndoa, hapana mume wa mtu.
May the Lord give you the power to get a good husband, to get your own husband, not someone else's husband.
Haleluya.
Amen.
Njaa ya kiroho
Spiritual hunger.
ni kusikia tu neno la Mungu.
It is hearing the word of God.
Ndio maana Daudi anasema nimeliweka neno lako moyoni mwangu
That is why David said that I have kept your word in my heart, that I may not sin.
ili nisitende dhambi. Kwenye penda neno la Mungu.
Love the word of God.
Haleluya.
Amen.
Imani inakuja kwa kusikia, na kwa kusikia neno la Mungu.
Faith comes by hearing, and by hearing the word of God.
Ukisikia neno la Mungu sana, itaumba imani ndani yako.
If you hear the word of God, it shall create faith inside of you.
Na hiyo imani ndio itakupa ujasiri wa kuambia mlima toka pale nenda huku.
And that faith shall give you the courage to tell a mountain, leave that place and go to the other side.
Imani ile itakupa ujasiri wa kwenda kufanya kazi ukiwa unaamini kwamba Mungu atakufanikisha.
That faith shall give you the courage to go and work knowing that God shall bless you.
Imani itatoa woga wa kuchukua riski ndani ya maisha yako.
That faith shall take away the fear to take risks in your life.
Haleluya.
Amen.
Njaa aina ya tatu ya njaa
The third type of hunger
ni njaa ya kihisia.
is hunger of feelings.
Njaa ya kihisia.
Hunger of feelings.
Hii ni njaa hatari sana.
This is a very, very bad type of hunger.
Hii njaa ndio inafanyaga watu wanajinyonga.
This is the kind of hunger that makes people hang themselves.
Hii njaa ndio inafanyaga mtu anajifungia chumbani mchana mzima.
This hunger is what makes people lock themselves in rooms for the entire day.
Hii njaa inafanyaga mtu anatembea hajiamini.
This kind of hunger makes people to walk without feeling themselves.
Hii njaa inafanya mtu anakuwa wa mahasira hasira.
It's a kind of hunger that brings about anger in people.
Mtu ana sehemu tatu: mwili, nafsi na roho.
A person has three sides. We have a body, a soul, and a spirit.
Mwili chakula chake ni ugali, ni nyama, ni pilao, ni vitu vingine vya unajua.
Food for the body is meat and bread and rice and every other food that you know.
Na roho chakula chake ni neno la Mungu.
And food for the spirit is the word of God and the soul.
Na nafsi, sababu ndani ya nafsi ndo kuna furaha,
Now inside the soul, that is where your feelings are. That is where happiness is.
ndani ya nafsi ndo kuna huzuni, ndani ya nafsi ndo kuna amani,
That is where there is sadness. That is where there is peace.
ndani ya nafsi ndo kuna mtu unakasirika,
Inside the soul, that is where you get angry.
ndani ya nafsi.
In the soul.
Na ndo maana Biblia inasema hapa kwenye hiyo Yohana 3
That is what the Bible is saying here in this third John.
ni kwamba Mungu anasema hivi, anataka ufanikiwe,
That God says that he wants you to be blessed,
uwe na afya ya mwili,
that you may have physical health,
ufanikiwe katika kila jambo
that you may be blessed in everything,
kama ilivyofanikiwa nafsi yako.
just like your soul has been blessed.
Sasa nauliza, nafsi yako imefanikiwa?
Now I'm asking, has your soul been blessed?
Chakula cha nafsi ni nini?
The food for the soul, what is the food for the soul?
Chakula cha nafsi, chakula ya kwanza ni upendo.
The first food for the soul is love.
Sema love.
Say love.
Sema upendo kwa sauti.
Say love with a loud voice.
Upendo.
Love.
Yaani kila binadamu
In other words, every human being,
anataka aishi akiwa anajua kwamba anapendwa.
every human being wants to live knowing that they are loved.
Yaani mtu ambaye anakosaga wa kumwambia tu nakupenda
In other words, a person that lacks a person that just tells them that I love you, it is always a problem.
ni matatizo. Nimeona wadada warembo
I have seen beautiful ladies with everything.
wana kila kitu, akisimama anasimama, unasikia kweli hii udongo hapa, hii udongo imekanyagwa kweli.
When she stands in a place, you say, okay, that place has been stepped on for real.
Anavaa nguo, yani anavaa nguo, sio nguo inamvaa, sababu kuna watu wengine nguo zinawavaa.
When she wears a dress, you see that she has worn that dress, not the dress wearing.
Anatembea unasema ndio huyu mtoto, huyu alitokea mbinguni kweli.
When she walks, you say, okay, this is, you say, this one really came from heaven.
Haleluya.
Amen.
Anatembea njiani kuanzia tarehe 1
They walk from the first day of till the 30th day of the month, from January to December.
mpaka tarehe 30, kuanzia Januari mpaka Disemba, hajawahi kupata mtu wa kumwambia dada nakupenda.
And they've not even gotten one person to say, sister, I love you.
Ule ana magonjwa ya nafsi.
Just know that that person has a sickness in the soul.
Na mimi naombea kila mtu ambaye hauna mtu mwenye anakuambiaga anakupenda,
I am praying for everyone that does not have a person that says they love you, whether they are lying or speaking the truth.
awe wa uongo awe wa kweli, lazima uambiwe hiyo neno,
You must be told that statement.
iwe kwa unafiki iwe kwa kweli.
Whether it is hypocritical or truthful, that word deals your...
Hiyo neno ni afya yako. Usifanye masambla pale, usijifanyishe pale.
Do not pretend.
Ile neno ni afya.
That word is life.
Pigia Yesu makofi kama unakubaliana na mimi.
Clap for Jesus.
Mungu ni upendo.
God is love.
Yaani hisia ya Mungu, santima ya Mungu
In other words, the feelings or the sentiments of God It is love.
ni upendo. Sasa Mungu yeye mwenyewe ameitwa, yeye mwenyewe ni upendo.
Now God himself is called love. He himself is love.
Akapenda mwanadamu mpaka akatoa Yesu, akajitoa yeye mwenyewe.
He loved man so much that he gave his only son, that he gave himself.
Alafu uishi unakosa upendo.
Now imagine, and you're living without love.
Na ndugu yako kabisa, ndugu wa damu anakuchukia.
And then even your own sibling, the one you share blood with, hates you.
Mzazi ambaye amekuzaa anakuchukia.
The parent that gave birth to you also hates you.
Rafiki ambaye kabisa ni rafiki anakuchukia, jirani anakuchukia.
A friend or a neighbor also hates you.
Nafsi inaumwa,
The soul hurts.
ina njaa.
There is hunger in the soul.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mimi sikuwage na tabia ya kuita watu kwenye simu, nakuwaga mzito sana.
Me, I'm not fond of calling people over the phone.
Yaani mimi napendaga mtu ndio uanze kunisalimia, lakini mimi kuanzisha nakuwaga mgumu kidogo.
Me, I never start conversations. I always want when people start the conversation.
Ni tabia mbaya, sio nzuri, mniombeage na mimi mbingu ifunguke, basi mbingu ifunguke.
It is a very, very bad behavior. Pray for me also.
Sasa ile tabia inaenda hata mpaka kwa yani mamangu mara nyingi yeye anakuwaga tu kwanza kunisalimia, habari yako, unaendeleaje?
Now, that behavior goes even up to my mother. Even my mother is always the first to say hello to me.
Sasa naye kule kumbe naye ile hisia alikuwa na gonjwa naye magonjwa ya hisia.
Yet, that means wherever she is, she also has emotional sickness.
Kwenye roho yake akasema huyu mtoto na mimi ngoja kwanza nimwache kwanza nione kama atajiambia.
Inside her heart, she was like, okay, let me leave this boy alone. So let's leave him.
Akakaa kimya na mimi nikakaa kimya
Now, she kept quiet. I also kept quiet.
mwezi mzima.
A whole month.
Sasa siku moja akaona naye akashindwa sasa kuresist.
Now, she failed to resist also.
Akaniandikia message.
And she sent me a message.
Anasema uko tu?
She says, are you there? Are you okay?
Nikamwambia niko mama.
And I said, I'm there.
Asema mimi najiulizaka swali moja.
She said, I always ask myself one question.
Kama unanipenda au haunipende yake.
I wonder if you love me or if you don't love me at all.
Mimi ndio mama yako.
I am your mother.
Yaani wewe nisipokuandikia, nisipokuita haupigake simu.
In other words, if I don't call or if I don't send you a message, you can never bother.
Mimi nakuwaga na mashaka kabisa kama unanipendaga kabisa mtoto wangu.
I really, really doubt if you love me, my son.
Nikasema ona huyu mzee naye anahitaji tu kwamba naye apendwe tu.
I was like, now look at this old woman. Now even as she wants to be loved also.
Haleluya. Jifunze kuambiaga watu kama unawapenda.
Learn to tell people that you love them.
Mtoto akikosa we mtoto akilia usianze nyamaza, we nyamaza.
If you see a child crying, don't say, stop, stop.
Mwambie tu I love you my baby, I love you, nakupenda sana mwanangu.
Tell your baby that I love you, my child.
Nakupenda sana mwanangu. Unamgusagusa kichwani.
Tell the child, touch the child and tell your child.
Yaani mtoto anajisikiaga vizuri.
The child feels better.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko naongelea mbingu kufunguka.
We are talking about the heavens being open.
Mungu anasema anataka ufanikiwe katika kila hali ya maisha yako.
God says he wants you to be blessed in every way.
Usifanikiwe unapata pesa alafu unakosa mpenzi.
Do not get money and then lack a loved one.
Oh, kama uko dada unahitaji ndoa, sema napokea kwa jina la Yesu Kristo.
If you are a sister and you want a marriage, say, I receive in Jesus' name.
Kama uko kaka unahitaji, sema napokea kwa jina la Yesu Kristo.
If you are a brother, say, I receive in Jesus' name.
Wewe mimi nimewahi kuona mtu anajinyonga, anaandika barua aseme mimi sipendwi huku duniani huku.
Me, I've seen someone hang themselves and end their life saying, I'm not loved, so let me just die.
Mimi nakufa tu. Haleluya.
Amen.
Chakula cha nafsi ni upendo.
Food for the soul is love.
Chakula cha nafsi ni amani.
The food for the soul is peace.
Ukikosa amani nyumbani kwako, utagonda, utapaka mafuta haitashika mwili.
If you don't have peace in your home, you shall lose weight, you shall use creams and they shall not work.
Yaani tuka stress kidogo tutakuona tu kwamba huyu mtu hivi vipi.
Even just little stress, we shall see you.
Unajikunja kunja. Kuna watu wengine wanapenda kukaa kwenye makona kule.
You start folding up. You know, there are people who love sitting there in the corners.
Unafikiri kwamba ni unyenyekevu, yeye ni mpole, anapenda kujiwekaweka kule nyuma.
You might think that they are just humble, they love sitting at the back.
Kumbe nafsi inaumwa, hakuna amani ya roho.
Yet their souls are in pain. They do not have peace.
Upone leo kwa jina la Yesu Kristo.
May you heal today in Jesus' name.
Pokea amani ya Yesu Kristo.
May you receive the peace of Jesus.
Familia nyingi zimekosa upendo.
A lot of families are lacking love.
Ndugu hawasikilizani.
Siblings don't agree.
Yaani watu wametengana kwenye familia.
In other words, people have been split within the family.
Watoto wa baba moja na mama moja hawaongei.
Children of same mother and father do not even speak.
Nafsi zimegonjwa.
Their souls are sick.
Lazima Mungu akurudishie amani yako.
May the Lord return your peace to you.
Lazima Mungu arudishe upendo kwenye familia yako.
May the Lord return love in your family.
Lazima Mungu arudishe upendo kwenye kazi yako.
May the Lord return love in your work.
Ndio maana watu wanapeana masumu.
That's why people are poisoning each other.
Watu wanakufa huku tu sababu ya hisia.
People are dying because of emotions.
Chuki zimejaa mioyo za watu.
There's a lot of hatred in people's hearts.
Tena hii imejaa makanisani.
And that is full even in church.
Wapasta wanapeana masumu.
Pastors poisoning each other.
Mimi nimesikia wapasta wanakufa tu, sio kwamba aligonjwa malaria au ugonjwa mwingine.
I have heard that pastors have died not because of malaria or sickness.
Aliumwa, alipata sumu akakufa.
They were fed with poison and they died.
Sababu nafsi za watu zimegonjwa.
Because people's souls are sick.
Tunahitaji uponyaji kama vile kanisa.
We need healing as a church.
Tunahitaji kuomba mfalme wa amani asimame.
We need to ask the King of Peace to stand.
Tunahitaji kuomba Mungu ambaye jina lake ni upendo
We need to pray unto the God whose name is love, that he may bring his love.
alete upendo wake ndani ya maisha yetu. Wewe mwenyewe unajua kitu ambacho nafsi yako imeumia kwa ajili gani.
It is you who knows that thing that has hurt your soul.
Inawezekana umepoteza upendo
You might have lost love.
kwenye ndoa yako, upendo ule wa kwanza umepotea.
That the other first love in your marriage has gone.
Kwenye maisha yako kuna mtu fulani ambaye umemkosa.
That there is someone in your life that you have lost.
Ambia Baba, ninahitaji upendo.
Tell God that, Lord, I need love.
Wewe Mungu unaitwa upendo.
That you are called love.
Upendo wako na uhitaji kwenye maisha yangu.
That I need your love in my life.
Mwambie nahitaji kupendwa.
Say, I need to be loved.
Mungu ni Baba, mwambie nahitaji kupendwa.
God is your father. Tell him, I want to be loved.
Omba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pray in the name of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu Kristo. Baba, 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 leta upendo wako kwenye maisha yetu.
God's time.